Wakati huu mtazamaji wa Mlimani TV, karibu katika kipengele cha pili cha kipindi cha Mlimani leo asubuhi, ikiwa ni JAHARA sehemu ya kwanza. Jina langu mimi ni Sabrina Omari, lakini siko peke yangu hapa studioni, nipo na mgeni huyu, yeye jina lake ni Nuru Awadhi. Huyu ni mwenyekiti wa wanawake na watoto wenye ulemavu Tanzania kupitia shirikisho la vyama vya watu wenye ulemavu Tanzania, yani SHIVYAWATA. Ikiwa leo ni tarehe 21 Oktoba mwaka 2022, ni maadhimisho ya siku ya fimbo nyeupe duniani. Basi nikusihi tu kuwa nasi kuanzia hivi sasa mpaka hapo mwisho tuweze kutambua hasa ni nini hasa maadhimisho haya na yana lengo gani kiujumla kabisa. Karibu sana Bi Nuru katika studio zetu za Mlimani.
Asante sana Sabrina.
Tukianza kabisa, pengine mtazamaji anajiuliza ni nini maana ya fimbo nyeupe?
Fimbo nyeupe ni jina, lakini kwa jina halisi kabisa, kwa sababu hii fimbo iko kimataifa na sio Tanzania. Sisi tuliita kwa jina la Kitanzania fimbo nyeupe, lakini jina lake halisi inaitwa White Cane. Cane kama mua.
Kama mua.
Si unaona kwamba ina vipingiri pingiri hivi kama mua.
Oh. Sawa sawa.
Unaweza ukaivunja vunja hivi
Na ukaiunganisha ikawa white cane, ambapo kwa Kiswahili ni fimbo nyeupe.
kwa hiyo jina lake ni White Cane. Si tunaita fimbo nyeupe.
Ni nini matumizi hasa ya hii fimbo nyeupe?
Kwa kweli fimbo nyeupe ni zana au ni nyenzo muhimu sana kwa sisi watu wasioona kutuonesha vikwazo vilivyopo pembeni mbele yetu barabarani.
Barabarani mfano.
Hata kama ukiwa nyumbani, kama unaona mazingira sio salama, unaweza ukaitumia ili ikusaidie usije ukaingia labda kwenye shimo au ukagonga kitu ambacho kikakuletea madhara.
Ili kuweza kutambua. Sawa sawa. Maadhimisho ya kwanza kabisa ya siku ya fimbo nyeupe duniani yalianza mwaka gani? Na haya ya mwaka huu yanayofanyika siku hii ya leo ni ya ngapi mpaka sasa?
Kimataifa siwezi kujibu, lakini kitaifa haya ni maadhimisho ya 20 mwaka huu. Kwa hiyo ni miaka 20 mfululizo kama Chama cha Wasioona Tanzania wamedumu wakiadhimisha maadhimisho kila mwaka kwa kushirikiana na serikali.
Sawa. Je, jamii ina uelewa gani juu ya fimbo nyeupe?
Uelewa pamoja na maadhimisho tunayoyafanya, nimekuambia kitaifa tuna maadhimisho mwaka huu ni mwaka wa 20, lakini huwa tunafanya kila mwaka tunachagua mkoa wa kwenda kufanyia, na lengo na nia ya kwenda mikoa mbalimbali ni kujenga uelewa kwa jamii kuhusiana na fimbo nyeupe.
Na fimbo nyeupe.
Kwa hiyo niseme kwa kiasi jamii imeanza kuelewa, lakini sio wote.
Bado sana.
Bado sana tunaendelea kutoa elimu kwa jamii.
Sawa sawa. Je, kuna faida gani hasa ya kufanya maadhimisho haya ya fimbo nyeupe duniani, especially kwa watu wenye ulemavu wa macho?
Faida ni kwamba, faida ni nyingi. Faida ya kwanza, ukisikia fimbo nyeupe na yani wewe kama mtu wa kawaida ukisikia fimbo nyeupe unatengeneza picha gani? Kwamba aha, fimbo nyeupe anashika mtu asiyoona.
Mwenye ulemavu.
Kwa hiyo faida yake ni kwamba ukiwa na fimbo nyeupe barabarani, mtu atajua mara moja kwamba huyu ni mlemavu wa macho, hata kama ni dereva, hata kama ni mpita njia, anakuona kwamba unaelekea sehemu sio. Akishaiona hii fimbo tu anaweza kaacha shughuli yake akakwambia huku unakoenda siko, hebu pita huku.
Akakusaidia.
Kwa hiyo faida ya fimbo nyeupe kwetu sisi ni kubwa sana, kwanza kuwaonyesha jamii kwamba mimi nina changamoto ya kuona, la pili kuonyesha watu wote na madereva barabarani kwamba hapa sasa napishana na mtu ambaye ana changamoto ya macho. Lakini kwetu sisi pia ni ulinzi, kwa sababu mtu akishaona, hata kama ni dereva, anajua kwamba huyu ni mlemavu, kwa hiyo anajua kabisa hapa kuna changamoto, huyu hanioni.
Sawa sawa. Watu wenye ulemavu wa macho mnapitia changamoto zipi katika maisha yenu ya kila siku?
Aisee, changamoto nyingi sana, lakini changamoto tunazozipitia zinatokana, unajua changamoto zipo za aina tatu. Kuna mifumo kama ya nchi mfano katiba, sheria, sio mikataba ya kimataifa na nini na nini. Zile mpaka sasa hivi tuseme kwenye nchi yetu zipo vizuri. Tunashukuru Mungu, mikataba mingi imesainiwa, nchi yetu imeridhia mikataba ya kitaifa, ya kimataifa yote. Tuna sheria mbalimbali ambazo zinatulinda sisi watu wenye ulemavu. Lakini changamoto kubwa ambayo sasa hivi ninaiona mimi kwa watu sisi wasioona Ni changamoto ya mitazamo, mitazamo hasi kwa jamii.
Mitazamo. Unaweza ukafafanua kidogo?
Mitazamo hasi, mfano unaweza kuwa na msaidizi tu, yani mimi sioni, lakini nikawa na msaidizi, msaidizi namlipa, lakini unaweza kukutana na watu wanamchukulia msaidizi ndio kila kitu kwako.
Mm. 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 Mm.
Yani anaacha kucommunicate na wewe, anamuona msaidizi wako ndio kila kitu.
Mm.
Wakati mimi na akili timamu na uwezo wa kujisemea, unaingia sehemu mtu anaambiwa hebu ngoja tuongee na huyu msaidizi wako atuambie una shida gani.
Mm. Mm. Mm.
Wakati mimi ndio amenishika mkono nimefika pale, mimi ndo natakiwa niongee shida yangu.
Mm. Unaweza. Mm. Sawa.
Lakini pia vile vile jamii yani mitazamo hiyo ya jamii ambayo naisema kwamba wana mitazamo hasi.
Mm. Mm.
Katika kupata huduma mbalimbali katika familia, mtu anaweza kawa na mtu mlemavu asiona, akaona aha, huyu mtoto wangu
Mm. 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 Mm.
kulingana na hali yake ya ulemavu huu, akija akipata ujauzito ataniletea tatizo.
Mm.
Anampeleka hospitali, anamuoa kizazi. Si unaona mitazamo eh?
Mm.
Yaani yeye anahisi kwamba akipata ujauzito atamletea mzigo. Kwa hiyo bila ya kujua kwamba anapoteza haki ya yule mtu, yeye anamfanyia maamuzi.
Mm. Unamnyima haki yake ya msingi.
Kwa hiyo mitazamo tu sasa hivi ndio naiona ni changamoto kubwa sana kwetu sisi.
Mm. Kwa kweli kama jamii inakutazama sasa hivi hapa, kutokana na maneno aliyozungumza hapa mwenyekiti wa wanawake na watoto wenye ulemavu Tanzania, kwa kweli inabidi tubadilike namna ambavyo tunawachukulia katika mtazamo hasi. Sasa nyinyi kama SHIVYAWATA mnafanya juhudi gani hasa katika kutatua changamoto hizi ambazo nyingi jamii inakuwa ina mtazamo hasi juu ya watu wenye ulemavu wa macho?
Sisi kama SHIVYAWATA shirikisho tunashughulika na vyama vyote 10, kikiwemo chama cha wasioona.
Mm. Mm.
Sisi tunaendelea kujenga uelewa kwa jamii, kama hivi pia kupata fursa mbalimbali za kuingia kwenye vyombo vya habari na kuongea, lakini kufanya mikutano, makongamano.
Mm. Mhm. Mm.
Lakini pia sisi kama SHIVYAWATA tunafanya kazi karibu sana na serikali yetu katika kuhakikisha huduma zote za kijamii, za kiuchumi, za kisiasa zote kwa watu wenye ulemavu zinakuwa fikivu.
Mm. Mm.
Miundombinu. Kwa kweli sisi kama shirikisho tunajitahidi sana kuhakikisha watu wasiona na walemavu wengine wote wanapata haki zao za msingi.
Sawa sawa. Na mpaka sasa hivi kiwango cha mwitikio wa jamii kutokana na hizo juhudi zenu ambazo mnazifanya, mwitikio wao ukoje? Yani kama jamii imeanza kubadilika sana au bado, yani bado hali ni nzito?
Jamii inaanza kupata uelewa, lakini huwezi ukasema kwamba kila mmoja ana uelewa wa kutosha.
Mm.
Kwa hiyo ndio maana bado tunaendelea kujenga awareness kwa jamii, lakini pia vile vile wakati tunaendelea kujenga awareness kwa jamii, tunaendelea kuwapa pia baadhi ya watu wenye ulemavu wako huko ndani hawajui haki zao.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo utamkuta hata mtu mwingine haipati ile haki kwa sababu yeye mwenyewe haijui.
Mm.
Kwa hiyo tunaendelea kufanya kazi kote kote kwa watu wenye ulemavu, kwa jamii, kuendelea kujenga uelewa wa pamoja.
Mm. Sawa. Tunavyofahamu kila maadhimisho lazima yatakuwa na kauli mbiu yake. Je, nyinyi hapo nyie kwa maadhimisho haya siku hii ya leo, kauli mbiu yenu nyinyi ni nini? Ni nini?
Kauli mbiu yetu ni watu wasioona wajumuishwe kwenye ajira, michezo, teknolojia ya habari na mawasiliano kwa maendeleo endelevu nchini.
Mm. Mhm. Mm. Mm. Ni kwa nini mmechagua maneno hayo katika wito wenu? Pengine katika hii kauli mbiu, pengine labda mmepitia kuna namna yoyote ambayo yani maneno haya mliochagua yana uzito gani kwenye?
Asante, nitajaribu kuelezea kwa niaba kwa sababu mi sio kiongozi wa chama cha wasioona taifa, mi ni kiongozi wa shirikisho taifa.
Mm. Okay.
Lakini chama cha wasioona taifa ndio waliotengeneza kauli mbiu hiyo.
Mm.
Kwa mtazamo wangu mimi ninaona teknolojia ya habari, ajira kama unavyojua, kwanza nianze na ajira.
Mm. Mm.
Sisi tunatamani kupata ajira watu wenye ulemavu, japokuwa serikali yetu inaendelea kutupa ajira kwa wingi sana, lakini bado tunaendelea kuishawishi serikali pamoja na sekta binafsi watupe ajira kutokana na ile sheria namba 9 ya mwaka 2010.
Mm. Mm. Mm.
Kila sekta inatakiwa itoe 3% ya kuajiri watu wenye ulemavu.
Mm.
Lakini pia vile vile tumeiona hiyo kauli mbiu, naona kwenye eneo la michezo, teknolojia ya habari na mawasiliano.
Mm. Mm. Mm.
Michezo kwa kweli sisi watu wasioona tumeachwa nyuma kidogo.
Mm.
Na inawezekana hata sisi wenyewe labda pia Ndio tumechangia kujiweka nyuma kwenye michezo.
Mnachangia.
Lakini pia vile vile teknolojia ya habari, kulingana nafikiri na changamoto zetu kuingia kwenye mambo ya social media na nini na nini, inatakiwa sisi tupate elimu ya kutosha jinsi ya kutumia vile vyombo ili kuaccess zile habari kwenye mitandao.
Sawa. Sasa una wito gani kwa watu wenye ulemavu wa macho ambao wao wanajiweka nyuma, yani wanajiweka nyuma pia wanapelekea hata na jamii pia na wao kuwaweka nyuma?
Mimi kwa watu wenye ulemavu niseme, wenye ulemavu wa macho, wawe wanawake, wawe wasichana wadogo, wawe wanaume, niseme kwamba kwanza wewe mwenyewe mtu mwenye ulemavu jikubali, alafu tafuta habari, information kuhusiana na hali halisi, lakini pia vile vile ebu jaribu kwenda utafute habari kuhusiana na haki zako mbalimbali, ili kusudi usitegemee kila kitu uletewe mlangoni. Katafute haki yako. Kama nchi yetu sasa hivi ina mikopo ya 2% ile watu wenye ulemavu, kuna fursa nyingi sana za kiuchumi, za kijamii. Watafute hizo habari ili kuweza kuzifikia zile fursa mbalimbali za kiuchumi.
Sawa sawa. Ukiachana na wito huo kwa watu wenye ulemavu wa macho ambao wao wenyewe hawajajikubali, lakini pia una wito gani kwa jamii kuhusiana na fimbo nyeupe? Ikiwa wewe kwa kuzingatia nafasi yako kama mwenyekiti wa shirikisho la wanawake na watoto wenye ulemavu Tanzania.
Jamii, mimi niambie jamii kwanza, sisi ni Watanzania kama watu wengine, na watu wenye ulemavu wakiwemo wasioona wote ni binadamu kama watu wengine. Kwa hiyo niwaombe kwamba wasituchukulie negative, watuchukulie sisi kama ni watu kama wao, tunastahiki kupata haki zote kama vile sheria na katiba za nchi zinavyoelekeza kwamba sisi tuna haki kama watu wengine. Kwa hiyo wanapotoa huduma, msaada, kutushauri na nini, wasione kama ni hisani, waone ni haki yetu na sisi kupata, wabadilishe mitazamo ili na sisi tuendelee kuwa moja ya jamii ambayo tunaendelea kujenga taifa hili la Tanzania.
Na serikali unaiambia nini hasa?
Serikali kwanza niipongeze kwa sababu imesaini mikataba mbalimbali ikiwemo mkataba wa Marrakesh kwa watu wasioona. Mkataba wa Marrakesh ni mkataba ambao unavunja kile kibali cha mmiliki wa kitabu chochote ambacho kwamba usichapishe kitabu hichi mpaka upate kibali chake. Kwa hiyo serikali imeridhia huo mkataba wa Marrakesh, na mtu asiyeona anaweza akakichapisha kile kitabu kwa maandishi yoyote bila kuomba kibali. Kwa hiyo serikali niipongeze kwa mambo mbalimbali, hiyo ni mmoja nimekutolea mfano, lakini ni mengi iliyofanya. Kwa hiyo ninaomba serikali isituchoke, iendelee kutubeba sisi ni wananchi wake, na pia niombe kwa jamii pia kwamba sisi ni watu katika jamii, waendelee kutupa sapoti popote pale wanapotuona, na huduma wanazoendelea kutupa watupe kama binadamu wengine wa kawaida.
Na natumai utakuwa umekusikia vizuri kabisa jamii pamoja na serikali, na watalifanyia kazi masuala yako yote ambayo umeyazungumzia hapa. Mtazamaji, hivi ndivyo ambavyo tunahitimisha JAHARA sehemu ya kwanza kutoka hapa Mlimani TV, ikiwa kipindi cha Mlimani Leo Asubuhi. Nikukaribishe katika sehemu ya pili ya JAHARA ambayo atakuja mwenzangu hapa, na kama tukizingatia kwamba Jumapili hii inayokuja ni dabi ya watani wa jadi na Simba. Je, nani ataibuka kidedea na matokeo mazuri? Basi tusubiri JAHARA sehemu ya pili kuweza kusikia mtanange huo na namna ambavyo unachambuliwa. Asante, nikutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea.
Ya live kazi.
Shukrani.